Maendeleo kwa wananchi ya moja kwa moja na yasiyo ya moja kwa moja, kwa sababu pia kuna vibarua, wengine wanapakia simenti, wengine wanapika, wengine wameajiriwa viwandani kwenye hivyo viwanda. Lakini mimi naamini kikubwa kinachochangia haya maendeleo kwa uharaka ni hali ya Kisarawe ya utulivu na amani. Amani ni kubwa Kisarawe, kuna utulivu, watu wako happy, wanafanya shughuli za maendeleo bila usumbufu wowote. Upande wa ukusanyaji wa mapato ya ndani ya halmashauri, nikirudi nyuma miaka miwili iliyopita, 23/24, wakati na ripoti kwenye hii halmashauri, bajeti ya mapato ya ndani ilikuwa bilioni 3.7, kwa maana kulikuwa na protected na mapato huru. Nikisema mapato huru ni yale mapato ambayo mkiyakusanya mnayatumia kwenye miradi na shughuli za halmashauri, ilikuwa 1.7 bilioni. Lakini mwaka uliofuata tuliongeza mapato hayo, na huo mwaka 23/24 mimi niliingia mwisho wa mwaka, lakini performance yetu ilikuwa 84% ya target tuliokuwa tumejiwekea. Lakini mwaka uliofuata tukawa na target ya 4.8 billion, tukaweza kukusanya kwa asilimia 102. Lakini mwaka huu tunaokwenda nao tukaongeza target, tukaongeza 1B more. Tuna budget ya 5.8 billion and as I speak, by September 30 tulikuwa tumeweza kukusanya kwa asilimia 34, kwa maana ya kwamba ukiangalia lengo lako la kota tulikuwa juu kwa asilimia 9. Ni achievement nzuri, lakini yote haya yanawezekana kwa sababu Kisarawe kuna amani. Wananchi wa Kisarawe wametulia na hatujaanzisha sosi mpya so far, ni zile zile vyanzo vilivyokuwepo kama nilivyosema, mchanga, kokoto, mawe, ushuru wa huduma. Tulichofanya tu ni kujaribu kukaza nati kila source bila kumsumbua mtoaji wa kodi, kusimamia kwa karibu sana, kuhakikisha fedha inayotakiwa kuingia kwenye halmashauri inaingia kwenye halmashauri, sio kuingia tu, inaenda kufanya kazi iliyokusudiwa. Kwenye very soon kuna tukio kubwa la kitaifa ambalo ninaamini tunapofika siku hiyo, wananchi wote wa Kisarawe nawaomba kwa umoja wetu tuendelee kulinda amani iliyoko Kisarawe, amani ambayo inafanya tunapata wageni wengi sasa hivi, amani ambayo inafanya viwanda vinajengwa na watumishi wote wako comfortable. Tukiipoteza hatuwezi kuipata. Kwa hiyo kwangu mimi naona kama tuna tunu ya amani Kisarawe, lakini mkoa wa Pwani na Tanzania kwa ujumla. Na tumeendelea kwa nafasi zetu kama mkurugenzi mtendaji pamoja na wakuu wa idara kusisitiza swala la amani kwa kata zote. Tumeongea na viongozi wote wa kata na watu wako happy na wanaona umuhimu wa amani iliyoko Kisarawe.